Halo watazamaji wapenzi wa Testimony TV, wasikilizaji na wale wapenzi wa chaneli yetu, karibuni tena kwenye chaneli yetu. Welcome back to my channel. As you can see, today is Sunday and we have given them Newcastle vaccine, the third vaccine. The first one was Newcastle, the second one was Gumboro. Now today we are repeating with Newcastle. The last one will be Gumboro. Then from Gumboro we are going to Chanjo ya Ndui. Today is Sunday. We are giving them the Newcastle vaccine. As you can see, they are struggling for fittest. Wanagombania maji hawa jamaa. Have you seen them? You know what? I have given them six drinkers. One, three, one, two, three, four, five, six. Only six. So that they can drink this water to finish so that I can remove it and give them plain water. If I give them many drinkers, it means some of vaccine liquid will remain, and I don't like it to remain. I want them to finish it all. So I have decided to give them few drinkers in order to finish the all vaccine I have given them. Kwa hiyo kama unavyowaona makundi makundi haya ni maji, wanagombania maji toka kumekucha, na saizi ni saa 5. Yes, 11 a.m. According to them East African hours is 11 a.m. So nimeamua kuwapa huu muda ili kwamba wawe na kiu ya kutosha. I have decided to give them this time lately so that they can have a good thirst and they will drink a lot of water. My vaccine will not get lost. That's why I've decided to delay. Kama unavyoona wanagombania sana sana, wana struggle, kila mmoja anakazana ili kwamba aweze kupata maji, na wana kiu sana na wana enjoy. Room ni kubwa, hewa ya kutosha, unaweza kuona madirisha mengi yale mawili, lakini kuna lile kubwa la nyuma, lakini kuna mlango. Mlango ni open space kama unavyoona, mlango wote ni open space, so kuna hewa ya kutosha, wana enjoy and they have the space to play. Wamekula, wameshiba, walikuwa wana kiu ya maji. Wakishapata maji, I'm telling you, they will play running here and there, jogging, fighting themselves. You can't joke with this broiler. These chickens are making me happy always. Kama ambavyo mnawaona. Kuna watu wameniuliza hawa kuku wako mia ngapi, wako wangapi? Wale kuku wakubwa ambao nimewashoot clip moja na broiler, wale wako kama 100 kwa sasa, kwa sababu ninawauza kila siku, lakini wale broiler wamepungua sana, tunauza kila siku. Kwa hiyo broiler walikuwa 100, lakini kroiler wale ambao tunawauza wakubwa walikuwa 400, lakini tumekuwa tukipunguza siku hadi siku, na ndio maana tumeweza kuingiza mzigo mwingine wa kroiler 200. Mungu akitujalia, next week tutaingiza broiler 100 na tutaingiza Sasso 200, kwa sababu Sasso tutawafuga miezi 3, mwezi wa nne tunaanza kuuza. Kroiler hawa tunaenda nao mpaka mwezi wa sita. Kwa hiyo hawa tutakuwa tumekwama sana kibiashara hapa katikati. So we need to have broiler and Sasso so that they can circulate and our money can become kuchangamka changamka, mifuko isitoboke toboke, you know now. Kama ndo unavyoona hapa wanakunywa maji ya chanjo ya Newcastle, chanjo ya tatu toka tulivyowapokea, na nilisema twende pamoja toka siku ya kwanza. Since day one I told you let us go together from chanjo 1, chanjo 2, chanjo 3 to finish. Now I know you are counting with me, and today we are on third vaccine, which is Newcastle. Let us go together until we finish and then we will see how are they going to grow. Kama ambavyo mmeona, ninawakaribisha tena. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, karibu sana, karibu sana. Yaani usubscribe, ucomment, ushare, ulike, na kama una swali wewe uliza, tutakujibu. Kuna mtu mwingine ameniuliza unawapa chakula mifuko mingapi? Sasa ni kwa kuku wangapi? Maana nimerusha klipu za kuku hawa 200 chickens broiler.
Lakini nimerusha kuku ambao nimechanganya broiler na wale kroiler wakubwa. Sijaelewa unauliza kwa wangapi. Kwa hawa kroiler 200 ninawalisha mifuko 8 kwa miezi 2. Mwezi wa kwanza nawalisha starters mifuko 4, mwezi wa pili nitawalisha grower mifuko 4. Wakishatimiza miezi 2 net, mwezi wa tatu naanza kuwachanganyia chakula changu mwenyewe. I can't afford to use industrial food, my dear. It's very expensive. And you know Ukraine and Russia now, everything they are running to the Ukraine and Russia. Oh, you know Ukraine and Russia, now this has to rise up it's what its cost. You know this and that. Me, I don't like that. I use to mix my own food after they reached 2 months. So for 2 months, they are using 80 packets of 50 kg of their food. Kwa hiyo wewe utafanya mahesabu na mfuko mmoja unauzwa kama 80,000 hivi sasa. Kwa hiyo utafanya 80,000 mara 8 utapata jibu. Kutoka pale sasa ninaanza kutengeneza chakula changu binafsi. Na kwa kweli wanakipenda sana chakula ninachokichanganya mwenyewe. So from there ndo naweza nikakupa majibu kama hayo. Lakini kwa hawa grower 100 tunawapa mifuko 4 mpaka unawaingiza sokoni. Kwa hiyo fanya 80 mara 4. Kwa sababu wao ni mwezi mmoja na wiki 2. Kwa hiyo fanya 80 mara 4. Of course utaongeza kidogo kama na nusu hivi, mifuko 4 na nusu hivi, kwa sababu on selling period nayo wanakula wale wanaoendelea kusalia. Kwa hiyo lazima nayo uiweke kwenye account. Kitu kama hicho. So kama nimekujibu, I am happy. Kama sijakujibu, come again. I will answer you. Yes, tuna group la WhatsApp ambalo tunapeana tu hints kidogo kidogo, but everything is in YouTube. If you like it, contact me. My number is there. Airtel number, that is my WhatsApp number. You can communicate with me, then I can join you in our group. Mind you, in our group we are just talking in short. There is no class there unless if you want me to open the class in my WhatsApp, so you will pay at least 10,000 shillings, T shillings at least, because it's very hard, so that I can do there at YouTube and in class. So if you like that, I'm ready for that. But here in YouTube, I give you freely. You just subscribe, comment, share, and like. I love you all. Good Sunday. Thank you. Thank you. I will put also my number here again. You can collect here my WhatsApp number. They are going on with vaccine until 2 hours. Then we will come and change. Good day.